Jumanne ya Oktoba 22, tarehe ambayo umepigwa mchezo mkali wa Yanga dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi. Nini kimejiri? Basi Dar es Salaam Young Africans wenyewe wameondoka na matokeo ya goli 2-0, goli la Chama pamoja na goli pekee la Pacome Zouzoua ambaye ndio mchezaji bora kwa siku ya leo. Tunakwenda kuzungumza na mashabiki, wameonaje mchezo wa leo, wanautazamaje na nini malengo ya timu. Niko na Shetani wa Yanga. Shetani, mambo vipi?
Ase mambo poa. Sisi tunamshukuru sana injinia. Injinia macho yake anaona vizuri. Na huyu injinia aliletwa na Mungu. Mtu kama Pacome Zouzoua alimuonaje? Huyu Pacome anakimbia mpaka swala mwenyewe anampita. Tumeona zile kona anazozipiga. Pacome anaingia kwenye box, unaweza kujua mpira unatoka nje. Anakuja anaupiga, anapiga pasi. Goli aliyofunga Pacome tangu ligi ianze au tangu mpira tusajili 35, sijawahi kuona goli kama hili. Hili goli la kiufundi. Huyu mchezaji anaojiita Cristiano Ronaldo ambaye sasa hivi yuko Uarabuni, mzaliwa wa Ureno, hajawahi kupiga goli kama hili. Hili ni goli bora. Asipopiga goli bora zuri, basi watakuwa na kafu ndawanyima max. Pacome alivyokuwa anakimbia ni kwa labda kanyagi chini, kumbe anakanyaga. Thank you engineer. Asante engineer. Pacome Zouzoua, thank you, tunakupenda. Kama vipi nini huyu Pacome? Nilikuwa naomba apewe nani uraia, awe Mtanzania, achezee Taifa Star. Yaani inawezekana.
Amekuwa mchezaji bora wa mechi siku ya leo.
Ni bora na awe bora na atazidi kuwa bora. Na hili goli naenda kudoka kwenye simu yangu itakuwa linastaresha. Natakeni niwaambieni wa Tanzania, wana Yanga wana Yanga starehe, hawapendi starehe ya pesa. Wana Yanga hawapendi starehe, sio mpe mwanamke, sio mwanaume, sio nini, hizo starehe wana Yanga. Starehe ya mwana Yanga anataka kuona Simba anagaragazwa na kila timu inakuja anafunga. Tunamwangalia mtu mmoja anaitwa Chota Chama. Tarehe 19 alipewa faulu, alipiga goli jamaa alipangua mikono ikavunjika, alafu kacheketwa aliyofunga mimi simjui, lakini nyavu ikatingishi leo ili wajue kwamba Chama sio mtu wa bahati mbaya. Chama kapiga faulu goli. Magoli haya. Sasa mtu kama Chota Chama upande wa pili walikuwa na Mbemenda. Chama ni mchezaji ambao namba 10 haipo. Huyu ni mchezaji naye inabidi awe Mtanzania. Chama kapiga faulu, kale kakipa kafupi kananika JKT kanaangalia hivi. Hii ndio Yanga tunaoitaka ndugu mwandishi wa habari. Mimi nataka niwaambieni makoro. Na urudieni tena makorokoro. Makoro. Masuala ya kuanza kusingizia marefa, mlipigwa 5 mkasingizia maduka. Mkapigwa mkapiga. Sasa mmepigwa jana, wanaanza kusingizia eti yo marefa sio na nini, uongo. Narudia tena, wazee wa makoro wamepigwa goli juzi. Wazee wa makoro wote wameharibika kisaikolojia. Ndugu mwandishi wa habari, na bado nijibu swali. Umeoa mke wa kwanza kafa, mke wa pili akafariki, mke wa tatu akafa, mke wa nne akafa. Wewe binafsi ongea ukweli, tunaacha mpira. Unaharibika kisaikolojia, uharibiki?
Unaharibika.
Sasa Koro kapigwa ya kwanza 5, kapigwa mara 4 mfululizo. Hata angelikuwa na akili timamu anagili, lazima waharibike, yani wawe machizi. Narudia tena, washabiki wa Simba wote wamekuwa machizi, wameharibika kisaikolojia. Nilikuwa naomba serikali yetu au uongozi wa Simba waende India watafute wale madaktari bingwa wa saikolojia. Hawa madaktari wapite kila nyumba Tanzania ambao kuna mshabiki wa Simba na kwenye tawi wanagonga hodi, akijitokeza mshabiki wa Simba wawatibu akili. Mpaka leo washabiki wa Simba ni machizi, wameharibika kisaikolojia. Tuachane na hayo. Nataka niwapeni taarifa washabiki wa Simba. Mwaka huu na mwaka ujayo, miaka 30 ijayo, injinia kakaa pale kwa da Young Africa rais. Tunachukua ubingwa 1 2 3 mpaka 30. Watu wanamjua Maizumu. Maizumu ana miaka 9 mpaka afikishe miaka 60 ndio Simba atachukua ligi ya ndani. Rafiki yangu, sio comedy. Sio comedy.
Ya kweli?
Hiyo nayoongea sio comedy. Narudia tena, Nandy na Billnass wanapendana mapenzi ya dhati, hata wakifumaniana uwezo kuachana. Na wapeni taarifa washabiki wa Simba. Siku akiona Nandy na Billnass wameachana, mwaka huo huo ndo Simba atanifunga au mwaka huo ndo Simba atachukua ligi ya ndani. Narudia tena, Baba Rabiat, Nandy na Billnass wanapendana. Billnass ashaifumania Nandy akamsamehe. Hawawezi kuachana, lakini siku akiona Nandy na Billnass wameachana, wamepigana, mwaka huo huo ndo Simba atachukua ligi ya ndani, ndo utanifunga. Sio comedy, naongeeni vitu ninavyofanyaje, ninavyoviona. Asante engineer, tunakubali. Makoro mmeharibika kisaikolojia. Makoro jipange. Huu ni usawa mwingine. Masuala ya nyuma sisi hatuyajui. Tunachokiona ni goli kwa kwenda mbele. JKT kaweka kikosi chake, kapanga. Unapanga kikosi, kuna Yao Kouassi, jitu jeusi. Jitu akikuangalia unadondoka, mtu anakula kilo 15 za ugali. Yao Kouassi anakula maharage mabichi, dude ambao liko hapa kila siku anakula milioni 1. Tunamwangalia mtu mmoja anaitwa Mdasi Yaya, zile nywele zake zile, akienda saruni ni mshahara na mshahara wote waliomsajili huyo.
Ateba.
Acha bwana.
Ateba mshahara wake ndio sawa sawa na nywele anazozitengeneza nani Mdashiri haya.
Ndio analipo hela nyingi sana.
Nani?
Ateba.
Ateba analipwa milioni ngapi? Analipwa milioni 2. Mtu anaokula hela wachezaji wa Yanga wote sasa hivi wanalipwa kwa wiki. Chama anakula milioni 300 kwa mwezi. Alafu ukimwangalia Aziz Ki anakula milioni 800. Sisi tuna wachezaji tumewasajili kwa ajili ya klabu bingwa, sio kwa ligi ya ndani. Timu yoyote itakayojitokeza kwa Yanga inakufa. Hii ndio timu ya wananchi, ndio timu ya wanayanga, hii ndio Yanga. Sisi sio ubaya ubwela, ubaya ubwege. Ubaya ubwege ni kifua cha kufutia mafua. Yanga da Yanga Afrika, timu nzuri. Narudieni tena, wana Yanga starehe yao sio watoto wazuri wala sio wanaume wazuri wala sio pesa wala sio kazi wala sio ndege. Wana Yanga wanachokitaka kuona Simba anafeli, anafungwa. Simba inavyofungwa sisi ndio furaha yetu. Yanga inavyofunga Simba, mimi tarehe 19 nimesikia raha, nimekunwa kabisa, nimesikia raha, nimeenjoy.
Acha bwana.
Nimekunwa.
Pata mke mwingine ni?
Nakwambia hivi, Yanga Kora alivyofungwa lile goli, sisi wana Yanga tuna raha, tunapenda kuona mashabiki ya Simba inalia, wametuibia mpaka wanataka kutoka kwenye ligi. Na waambieni washabiki wa Simba, huo ni ukweli. Narudia tena, mwanangu Rabiat ana miaka 5 mpaka afikishe miaka 65 ndio Simba atachukua ligi ya ndani. Naweka hadi. Kabla sijaweka hadi naongea kitu hiki kimoja. Nilikuwa namuomba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama anaotuletea amani Tanzania.
Mama, namuona mama.
Mpaka leo amani ipo ya kutosha. Mpaka nchi zingine zinatuonea wivu, zinashindwa kutengeneza amani. Narudia tena, Mheshimiwa mama, tunakuomba kila goli unaweka milioni 5. Nilikuwa naomba timu ambayo iko klabu bingwa oipe milioni 10. Timu ambayo iko shirikisho ipe buku. Ile timu sio timu hiyo, ipe buku. Narudia tena, narudia, naomba hilo ni ombi.
Kwa nini buku?
Timu ambayo iko klabu bingwa ni timu ambayo inacheza zile timu za juu. Timu ambayo iko klabu bingwa ipewe shilingi milioni 10 cash. Timu ambayo iko shirikishi tena napunguza ipewe 950. Hiyo sio timu, inashusha uchumi wa Tanzania.
Sasa shetani Diarra bwana, baada ya msimu uliopita kutokuwa kipa bora, msimu huu naona ameanza vizuri. Ana mechi 6, clean sheet 6. Hakuruhusu goli lolote. Wewe unamzungumziaje Diarra?
Unavyoongelea Diarra duniani ni kipa bora. Mimi nahisi Diarra muongo, atakuwa na mikono 30 yule. Anatudanganya, nyingine anaificha. Diarra anadaka mpaka radi. Yule Diarra hata akipewa penalty kila mtu apige wote, anadaka. Tuna kipa bora. Huyo unavyoongelea kipa, naomba apewe tuzo za dunia. Narudia tena, nilikuwa naiomba uongozi wa Yanga, Diarra apewe gari ambayo ingili sasi, Aucho gari ambayo ingili sasi. Tuna maadui sasa. Na washabiki wote wa Yanga tupewe vipisto vile vipunduki vidogo vidogo. Tuna maadui sasa hivi, tunatingisha jiji. Kora anapigwa mara 4. Juzi umeniona unampiga makofi.
Acha bwana.
Washabiki wa Simba pumbafu toka hawa, sisi tumeharibika kisaikolojia. Jameni, tuna wagonjwa hospitali kupigwa mara ya 4, wazee wapo wanaanza kusema oh, sio nini. Huo ni uharibikaji wa saikolojia. Tunainyanyasa kila timu itakayokuja, tunaua. Sisi ndio Yanga. Naweka hadi afu namalizia.
Jana tumesikia wazee wao wamesema, lakini
Hawa wazee, narudia tena, wazee wa Simba wameharibika kisaikolojia, watafutiwe madaktari wa kuwatibu akili. Si nimekuambia ukioa mke wa kwanza akafa, wa pili mpaka wa nne, wamepigwa mara ya 4, mara kwanza sasa maduka. Wazee wa Simba wote nawaambieni kweli, hadi akiwemo wameharibika kisaikolojia. Unavyokutana na mguu wa Yao Kouassi, unakutana na mguu wa Aziz Ki Chota Chama, kuna mtoto mrefu mrefu kuliko wote, Mzize Boka anakula maharage gunia 2. Hivyo unafikiri ni wachezaji wale? Ni maroboti. Boka ana kibali cha Mungu. Boka alivyozaliwa Mungu alisema wewe umekuja duniani kwa ajili ya mpira. Lakini ukimwangalia Shabalala tu ana kipaji tu, kafosi mpira. Wachezaji wa Yanga wote duniani, kikosi chochote kikija kinafungwa. Chochote. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha Koro. Mguu mmoja naweka hadi tena natuliza kichwa. Simba ilivyo mbovu. Simba ilivyo mbovu. Ikifunga mara 3 mfululizo, leo imefunga. Mechi zitaje Simba ikifunga. Washabiki wa Simba naomba mtaponiona William Wakoro, nguruwe anavyochinjwa, wanachukua linyundo wanampiga pu pu, nguruwe anakufa, ubongo unatoka. Sasa Simba mkifunga mechi 3 ijazo, mkazifunga mfululizo, naomba washabiki wa Simba mnipeleke kwa mama yangu Mujai William wa Simba awe kieraele, dada Selina Kilimani mnara wa Voda, wanilaze kabisa, wachukue nyundo pu pu. Simba akishinda mechi 3 mfululizo za ligi, Simba mbovu. Naomba washabiki wa Simba wataponiona nguruwe anavyofanywa, anachukua hiyo nyundo anapigwa pu pu mpaka ubongo unatoka. Sasa washabiki wa Simba wachukue nyundo wanipige pu pu mpaka ubongo utoke, wani wanipige kabisa mpaka nife kabisa, niondoke duniani. William wa Simba ndio awe kialele mbele ya mamangu. Mamangu akisema mwanangu, mbona mnaua masuala ya mipira? Mama, pigeni kofi mama. Mwanangu Rabiat, baba wamemuua, kachukue katoto kangu kichwa, mama mkwe naye kichwa. Na nilikuwa naiomba serikali yetu inayotuletea amani, na mpaka leo tuna amani ya kutosha yenye viongozi wazali. Mungu abariki viongozi wetu. Ila Ikisikia kwamba Barabi atakapigwa nyundo mpaka kafa kama nguruwe, hilo swala isilingilie. Kama Simba mechi ijayo atazifunga kwenye ligi. Simba ni mbovu, mimi nawaambieni ukweli. Ni bora washabiki wa Simba wakasikilizeni nyimbo za Dija Kopa, Mr. Bean na vichekesho. Tukiangalia nani marehemu Majuto, wakafurahia vichekesho huko, sio mpira. Simba kwa sasa hivi waiache huko, wanaiombea. Washabiki wa Simba nendeni mkandamane mkiwa utupu wa mnyama huku mnasema hatutaki hiki kikosi, hatukitaki, hatutaki Shabalala, hatutaki Ateba. Mumuite engineer, mumpigie magoti, tusaidie basi, mnapitia wapi kusajili engineer ata wapi? La mwisho nilikuwa naomba uongozi wa Yanga kwa wote tunatafuta nini? Ubingwa. Wachezaji wa Yanga wavae nguo za Simba waende wakacheza shirikishi, walete kombe, wawaambie kafu hao ni wachezaji wa Simba. Bila hivyo Simba hataenda kuchukua kombe la hatafika hata nusu. Simba ni mbovu, Shabalala kazeeka.
Mechi ijayo dhidi ya Coastal Union, unaonaje mchezo dhidi ya Coastal Arusha? Mnakuwa ugenini.
5G lazima apigwe 5G. Hiyo ni lazima apigwe 5G.
Hamjawahi kushinda goli 5 msimu huu.
Nakuambia hivi Yanga bado ni lazima timu yoyote anapigwa 5G. Leo tumekoswa koswa. Anapigwa 5G, ndugu mwandishi wa habari, hataki asitaki. Narudia tena, Yanga mwaka huu tunamaliza ligi tuna magoli milioni 2.30. Mfungaji bora ni Aziz Ki. Ateba yeye ni goli lake la mwisho atafunga moja. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, naomba Simba ishuke daraja kabisa, ifungwe maisha yake yote, idondoke duniani, iondoke. Dabi iwe Azamu na Yanga.
Mbona dua ngumu sana.
Adui muombe njaa.